A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine tena Mwenyezi Mungu katujalia ya kukutana na kukumbushana yaliyokuwa ya kheri tuweze kuyafanya ili tupate saada fi dunya wal akhirah, na yale yaliyokuwa mabaya na mazito tuyaache. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Mada leo, ndugu wapenzi, mume ni pepo yako na mke ni nusu ya dini yako. Mume ni pepo yako, huyo anaambiwa ni mwanamke aliyeolewa, na mke ni nusu ya dini yako. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia, dini yenu inakamilika wanaume kwa kuoa. Ulikuwa na nusu dini, sasa dini inakuwa kamili ukioa. Kila binadamu hujiona yeye ni bora kuliko mwenzake, yeye ana haki kuliko mwenzake. Lakini Allah anatuambia inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu ni yule aliyekuwa na ucha Mungu zaidi. Kwa hivyo wewe ukiwa mke, ukiwa mume, unahitajia uwe mcha Mungu ili uwe bora kuliko kiumbe mwingine, kuliko huyo mwenzako. Ili uwe hodari, uhodari wako ni kufuata njia ya haki, njia ambayo Mwenyezi Mungu katueleza kwenye Qur'ani al-Karim, kufuata masomo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokuwa yote hayana upungufu kwenye maisha yetu. Hakuna uhodari kwa kufanya unavyotaka wewe au kufikiria unavyotaka wewe. Lakini hatuna habari kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kagawa haki za kila mja wake juu ya mwenzake. Awe ni mume kwa mke, awe ni mkubwa kwa mdogo, mzazi kwa watoto wake, watoto kwa wazazi wao, tajiri na maskini na yoyote. Kila kiumbe ana haki zake juu ya kiumbe mwingine. Hata mnyama ana haki na yeye kwako wewe, na wewe una haki zako, ikiwa ni mnyama ambaye wa kumlinda na kumlea halafu ukamchinja ukamla. La, akiwa ni mnyama tu yoyote, miti, maji, chochote kilichoumbwa kina haki. Kwa hivyo sisi tukasema tu mimi nina haki zaidi, hakuna mwenye haki zaidi, haki zetu sawa. Uislamu ni dini safi na mambo yake masafi, ni dini nzuri na mambo yake mazuri. Haijamukhini kitu mtu wala haijampa ziada. Ikiwa unavyo ziada ujue ni neema, unazishukuru. Mwenyezi Mungu akwambia mkizishukuru nitawazidishia. Na ikiwa ni zile zilizopungua, nyingine sio zako, wewe wafikiri zimepungua hazikuja kwako, lakini sio zako. Na vyetu tulivyopewa vinapungua vikakosa baraka kwa vile hatujui kuvitumia. Shukrani ya Allah ni ndogo sana. Mume ni pepo yako wewe mwanamke uliyeolewa. Lakini lazima tufahamu pepo ni makazi mema na haipati ila yule aliyekuwa mwema, ila yule aliyekuwa msafi apelekwe mahala pasafi na patukufu kama hapo. Mume ni pepo yako, lakini ikiwa utafanya yale ya halali na yeye afanye ya halali, muishi kwa ucha Mungu. Nyumba haijengwi kwa vitu na mafanicha na mapesa, lakini nyumba ya Kiislamu inajengwa kwa ucha Mungu ili tupate pepo. Lolote utakalofanya kwa huyo mume lazima liwe la halali na kuwa na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Somo ridhiane nyinyi kwa nyinyi, muishi mnavyotaka, kwa sababu unaitaka pepo. Mume wangu anihimiza ya haramu nitafanya kwa sababu ni pepo yangu. La, haijakuwa pepo hiyo, imekuwa moto. Yote anayokuamrisha mume huyo yawe ya halali na wewe unamfanyia yawe ya halali ili upate hiyo pepo. Hakikisha na yeye pia apate pepo kutoka kwa wazee wake, wazazi wake. Mwanamke mwenye kumgombanisha mume wake na wazee wake hajaipata pepo. Yule bwana kaikosa pepo, maana hamridhii mzazi wake, anamridhia tu mke, kila kitu mke wangu, mke wangu, mke wangu. Badala ya mke ni mke, badala ya mzazi hakuna.
Tunaijua hadithi ya yule bwana alokuwa anataka kukata roho lakini roho haitoki, anaadhibika. Akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwa nini huyu anapata tabu? Kaitwa mzazi wake ambaye ni mamake alikuwa hai. Anaambia kakukosea, asema kanikosea sana, basi msameh. Akasameh, si msameh, maanake alikuwa anamfadhili mke wake zaidi kuliko mimi. Anasemezwa, anasemezwa, mama mzazi hataki. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, fanyeni moto mkali tumtie motoni, maana moto wa akhera hatauweza. Mama ni mama, roho yake laini. Alivyosikia vile akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, mwanangu mtie motoni. Akamwambia yeye, maana kama wewe haukumsamehe radhi zako hakuzipata, asende mbele huko akateswa zaidi. Mama akasamehe, akazitoa radhi zake. Basi ikiwa wewe ni yule mke ambaye unamgombanisha mume wako na wazazi wake, awe ni mama na baba, awe ni mzazi mmoja aliyoko, basi ujue huna kheri, pepo hiyo hautaipata na wewe. Wewe unajenga pepo yako, ya mwenzako unamvunjia, au unamkata na ndugu zake, unakata arham. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kukata arham zake, basi na mimi nimemkata. Wewe mwanamke, hakikisha ikiwa mume huyo ni pepo yako, wewe unaitafuta pepo kwa kumnyenyekea na kumridhia na kumfanyia, basi na mwenzako ana pepo, muhimize awapende wazazi wake na awatizame na awafanyie kila jambo. Kwa hivyo usimkate na wazee wake, na wewe hautaipata hiyo pepo kwake yeye. Uko unajenga yako, habibi, ruhi, umri, asal, na huku mamako hivi, mamako vile, babako hivi, babako vile. Ni mashtaka leo na kesho, kila siku. Wanashtakiwa ni wazee wake yeye tu, wewe wazee wa kwako wako sawa? La. Kama vile anavyokuheshimia wazee wako, na wewe waheshimu wazee wake na uwapende, usiwatukane, maana utakuwa umewatukana wazee wako na huku huna habari. Na huyo mwanamume roho yake italainika kwako na atakufanyia kila kitu, atawasahau wazee wake, sababu ni wewe huna pepo mwenzangu. Usijidanganye bure. Na mara nyingine tutawakuta sio tu wale ambao bado wanaipenda dunia, wengine wameshika mashallah dini vizuri, mataji makubwa makubwa, maumra kila siku na mahaji, madua makubwa makubwa watu wanasoma, lakini akamkata mume akawa ni wa kwake. Hata kama ulimzaa wewe, basi si wa kwako peke yako, ana baba mtoto huyo, ana maame, ana mashangazi, ana wajomba na kila mtu. Je, mume aliyekuoa alotoka kwao, ukawa hata kamtia mfukoni ufunge zipo, ni wa kwangu, ni wa kwangu? La. Hiyo ni amana Allah kakupa, hiyo ni zawadi Allah kakupa, ujue vipi utaishukuru zawadi hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaahid pepo ya mume na mke alivyosema, hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttakiun. Lakini hal wote wataingia? Kila mume na mke wataingia peponi? La, ila wale walioishi inavyotakikana kwa takwa na wema na ihsani na mema mengi. Mwenyezi Mungu anakupa mengi wewe, na wewe toa kwa watu. Kwa hivyo ikiwa unataka hii aya ifanye kazi kwako na unaisoma sana, hakuna ambaye hakuihifadhi surati Yasin, na hii aya iko kwenye surati Yasin. Unaisoma tu na unafurahi, humu azwajuhum, mimi na mume wangu, lakini kumbe huku umemkata na watu wake na unamfuata kwa kila haramu. Hilo dume halijijui kalinafanya nini, laendeshwa kwa remote, utafikiria kondoo au paka, lasukumwa huku likisukumwa kule, na yeye mwenyewe habibti habibti ayuni asal, na huku anafanya yote yalokuwa hayamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga akili yako unapoishi na huyo mume, usifanye tu kufuata nafsi yako inataka, fuata dini yako ilivyokufunza, ambayo ni sababu ya sisi kuwa hapa, ni sababu ya dini, si sababu ya kabila, sababu ya mama, sababu ya baba, sababu ya nini. La, tumeletwa hapa. Mwenyezi Mungu anakuambia ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Umefahamu nini ibada hiyo? Huyo mume pia ni katika vitu vya ibada. Kila unachopitia ni ibada, hata unachotizama ni ibada, hata unachosema ni ibada. Wewe badili ya kufungamana na watu uzuri, Mulipendana na huyo bwana mukaoana, akaja kuposa, mambo yakawa mazuri, aila mbili zinapendana. Baada ya fatra kila kitu kinabomoka. Wewe ndio mwema, wazee wako ndio wema, watu wako ndio sawa, lakini mwenzako ye mbaya, mamako mbaya, mamako mbaya, mamake mbaya, na ndiye alikuzalia huyo mume. Vipi alikuwa mbaya mama huyu tena? Na hata kama ni mbaya, lakini wewe usirudishe ubaya. Mwenyezi Mungu anakuambia idfa billati hiya ahsan. Kweli mama mkwe saa nyingine mbaya, mashemegi wabaya, lakini hukuambiwa na wewe uwe mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa ubaya na watu wengi mpaka ammi zake. Ammi yake Abu Lahab kamfanyia ubaya mwingi na wengi katika jamaa zake, lakini hakuwalipa ubaya. Hasa mafunzo haya yako wapi? Na wewe wajiita Muislamu, muumini, unapenda, unajua. Ndoa ni neema kubwa sana, sio uhodari ati wewe ndio umeolewa. Kuna wangapi hawajaolewa, wanatamani kuolewa, hawajakosa, hawajafanya dhambi. Na kila neema utaulizwa, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, neema ya huyo mume aliyekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa inafungwa mbinguni, lakini matayarisho yake tukayafanya sisi hapa duniani ya kupiga ngoma na kucheza na kukirimu watu. Kwa hivyo ni neema. Mume usimkalifishe, pepo hutaipata. Wewe Mwenyezi Mungu hakukalifishi, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hakukalifishi. Basi na wewe usimkalifishe fulani kafanyiwa na mimi nataka. Ndugu yangu mume wake mashallah hodari, wewe dume gani wewe hufanyi lolote? La, hizo dhambi unazikumba. Lakini haki zako uliza, haki zako dai ikiwa hukupewa. Hakulishi uliza kiko wapi chakula, hakuvishi muulize ziko wapi nguo. Hizo zote ni haki zako. Haki yako ya kimwili muulize ikiwa hakufanyii. Hiyo si taklifu. Hizo haki yeye kaambiwa akutimizie. Kwa hivyo ziulize akutimizie. Sote tunapenda furaha, tunapenda maisha mazuri, lakini mara nyingine tukafuata njia mbaya kutafuta hiyo furaha. Basi jishibishe ilmu ya dini yako mwanamke, ili uishi maisha mazuri hapa duniani, hayatan tayyiba fi dunya wal akhirah. Usifanye mambo ya kuigiza wala mambo ya kushindana yaliyokuwa hayana maana. Tafuta ilmu imekwambia udai nini, uulize nini, ufanye nini, ili uishi maisha mazuri duniani na akhira na upate ridha za Allah. Umridhie mumeo kisawa, usifanye anavyotaka yeye, pengine anakusukuma kwenye mabaya, we hauna habari. Utasema mume wangu ataka, mume wangu asema, mume wangu asijakaoa. Akitaka kuoa mamangu ataoa, hata kama we ni malaika, hata kama we ni mzuri, hata kama we hodari, hata kama we chochote. Mwanamume haekwi na uzuri wako na uhodari wako, kinachomweka anakijua mwenyewe mwanamume. Wengi wanawake wanafanya mambo ambayo kinyume aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laana. Wanayafanya sababu mume wangu apenda, mume wangu ananiambia, mume wangu ansema. Kesho atakukimbia huyo. Yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, atakukimbia huyo. Sasa hata simjui huyo nani. Leo habibti habibti habibi, lakini kesho mashi. Kwa hivyo tafuta ilmu ya dini yako, usitafute tu ilmu ya dunia. We profesa kweli fi dunia, lakini hal profesa na we fil akhirah? Kwa hivyo tafuta ilmu ili mufunzane mema. Hata akikwambia mwanamume tufanye kadha, mwambie la, hii haram, hii laana, tusifanye, tutatoka kwenye mapenzi ya Allah. Ama si hivyo utadai visivyokuwa vyako na utafanya yasiyofaa, tena pepo utaikosa. Kwa hivyo mume aliyekuwa hakupi haki zako, hakutimizii mambo yako, hajali kama ana mke aliyemuoa na kumchukua amana, basi huyo hajawa na pepo chini yake. Hakupewa pepo huyo, maana hakufanyii lolote. Pepo gani aliona? Ile ni balaa, ilo si mume, ni balaa tu. Lakini Mwenyezi Mungu kakupa mtihani mwenzangu, anataka kukutizama wewe, imani yako itakuwa vipi. Muombee kama unampenda, subiri, umuombee kila siku, Mwenyezi Mungu ambadili, amfanye mwenye roho njema. La humpendi, Mwenyezi Mungu anakuambia isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun.
Usikae unalalamika na kuapiza na kutukana na hivi na vile. Pepo unaikosa, thawabu unazikosa, unaanza kuzikumba dhambi mwenzangu, unazijaza kontena. Mwanamume hakutimizii haki zako, usende kushtaki kwenu. Wao kweli ndio waliosherehekea harusi wakapokea mahari, lakini tena mengine hayawahusu. Wala usende kushtaki kwa wazee wake. Wazee wake maskini hawajamfundisha kufanyia wewe ubaya. Lakini shtaki kwa ahli dhikr, waliokuwa na ilmu kubwa, watakata kesi yenu, watajua nini cha kufanya. Kwa hivyo huyo hana pepo, huyo ana balaa tu, anataka kukutia wewe motoni, na wewe ukikaa tu kimya kimya, na huku unatukana, na huku unafanya mengine, na huku unamlaani, na huku itakuwa balaa tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia waulize wanaojua, ahli dhikr, waulize, watakupa wao mashauri, watakupa wao nasiha. Uliza haki zako, sio kwa wazee wako au wazee wake. Muulize yeye ndiye aliyekuoa na yeye ndiye alolazimishwa. Hakuambiwa wazee wake yeye wakulishe wewe, wakupe haki za kimwili, wakutizamie watoto, wakuweke mahala uishi pazuri. Haya mambo aliambiwa yeye alipobeba jukumu la kutaka kuoa. Alioa kwa sababu anaweza. Leo mbona mambo yankuwa vipi? Mengi anamshughulisha asokuwa na maana, na yale aliyochukulia amana, sijui amemrushia nani. Lakini kama unampenda, nasema nyamaza tu mwenzangu, tulia hapo, naendelea na maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua, atakusaidia. Mshtakie tu Allah. Ya Allah, mimi sitaki kuondoka. Sababu tunasema nake watoto, watoto. Haya, toa hiyo sababu ya watoto. Ya Allah, mimi na watoto, sitaki watoto wangu wakatairika. Basi kwa hivyo nyamaza na usimtukane na usimtolee ujeuri. Mwache abebe mzigo wake peke yake. Mzigo mzito huwa aloubeba. Sijui kama atauweza kuendako. Lakini usijibebeshe wewe mzigo. Ukiona mambo ni mazito, elekea kwa watu wanaofaa kuulizwa. Taka ushauri. Usikae tu hivi na huku huna raha. Mke ni nusu ya dini yako mwanamme. Tumeyafahamu ya mwanamke, sasa tumtizame na huyu bwana naye. Aliambiwa mke ni nusu ya dini yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaambia oweni ikiwa mna uwezo wa kuoa, hamwezi fungeni. Maana nini? Wasifanye mabaya, wasifanye zinaa. Kwa hivyo mwanamme aliyokuwa ameoa dini yake imekamilika. Wewe kweli mwanamme ni Muislamu, lakini nusu kabla ya kuoa. Mwanamke au huyo mkeo uliomuoa haswa, sio mwanamke tu yoyote, mke wako ndiye anayekukamilishia dini yako nusu iliyobaki. Maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah. Kila mmoja kampa neema kubwa kubwa. Mwanamme kapewa pepo aishike, ili mke wake akimridhia naye akimridhia, wote wanaingia peponi. Na mwanamke na yeye kapewa nusu ya dini ya mwanamume kaishika yeye. Bwana anapokuja kumuoa anakamilisha dini yake, maana hatotizama tena nje, hatotamani wanawake, hatofanya haramu. Ashapewa zawadi kubwa kama hiyo, anatakia nini tena? Lakini wallahi subhanallah, binadamu hawatosheki. Mtu ataoa mke kwa halali, atakuwa na wengine wa haramu 100. Kila siku atizama yule, amrukie yule, wewe ushatimiza dini yako, kaa utulie. Hatuzungumzi ile ya kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, ile halal. Lakini tunasema ushaoa, dini yako imekamilika. Kwa hivyo kila mmoja akapewa neema kubwa aibebe juu ya kichwa chake. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuwaambia wanaume fil Qur'an, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ni nguo. Tena nguo hii sio hiyo ya nje, ni ile nguo ya ndani kabisa ilogusa mwili wako, ambayo unaistiri na unaionea aibu isionekane barabarani. Leo umevaa dishdasha laonekana, kilemba chaonekana, kofia yaonekana, labda kikoi, kanzu ikipanda kidogo watu wanakiona kama ni cheupe au rangi gani. Lakini kuna nguo ya ndani kabisa iliyokushika na mwili wako, unaionea aibu kuitangaza, kuitoa, kumpa mtu, kumwazima mtu, huwezi. Basi huyo mwanamke, huyo mke uliomuoa ndio umeambiwa ni nguo, na yeye ni nguo kwako. Nguo inayokustiri, nguo unayoipenda, nguo uliokuwa huwezi kuiazima mtu, basi hiyo ndio nguo.
Vipi sasa mwanamke utamfanya mke wako atakuwa vipi? Lazima ni mapenzi ya hali ya juu na uangalifu hali ya juu. Wazungu wanakuambia love and care. Sio tu I love you, I love you, lakini humtimizii haja zake. Iko wapi your love? Love ina dalili zake. Utasikia tu mimi nakupenda, mimi nakupenda. Wanipenda sasa, mbona dalili sizioni? Hunilishi, hunivishi, hunitizami, huniulizi. Saa yote wewe mi busy, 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 unakwenda unaniacha na nyumba. Kuna time lazima tufanye ya family. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akawahimiza wanaume, anawaambia waashiruhunna bil ma'ruf, na wafanyieni wema, wasemesheni kwa vizuri, vaeni vizuri na nyie muwe wazuri. Sio tu kumwambia mwanamke vaa vizuri, wewe mwenyewe anuka jasho, mdomo anuka, uogi, miguu michafu, paraga kitanda tu. La, lazima na wewe ujifanyishe mazuri kama vile unavyopenda mke akufanyie mazuri, mpaka kwa maneno, mpaka kwa mtazamo. Watu wakianza kuoana mambo wa mazuri sana, lakini hayakai muda, sijui kwa nini. Sasa hii zawaji ilikuwa bas ina probation ya 3 months, 3 years, 1 year bas, halafu basi inakuisha, mambo yanabaki basi tena. Mazoea, mazoea, kitu gani mazoea? Mazoea bila mapenzi yatakuwa vipi? Kwa hivyo wema ndio ufunguo wa dini yetu na ndio ufunguo wa pepo. Sisi tutaingia peponi sio kwa ibadati zetu, kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Anatupenda na sisi tutoe rehma zetu, wema wetu kwa wenzetu. Kwa hivyo mwanamume, kaa na mke wako inavyotakikana. Mfano unao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye anakuambia mbora wa mwanamume ni mbora kwa ahli yake, ambavyo mimi ni mbora kwa ahli yangu. Wangu kuchukua mafunzo ya nani? Ewe mwanamume, ulioa ili dini itimie. Tena mbona mke unamdharau, unamnyanyasa, unamkera, mashtaka kila siku, mume wangu, mume wangu. Wewe ndiye umekuwa jabbar leo, hujali, unamkimbia, haki zake humpi na mengi humfanyii. Unamwachia nani? Unamrushia nani mpira huo? Nani awezaye kumtimizia haki zake? Ikiwa babako na mamako wako hai, watamlisha, watampelekea chakula, lakini kuna haki za kimwili, nani atamtimizia? Jirani, rafiki yako, shemegi yake? La, huyu ni mke wako wewe uliyepewa, ambaye yuko so close kwako kuliko hata ndugu yako. Sasa kwa hivyo kumbuka, huyu ulimtoa kwao kwa heshima na adabu. Alikuwa anakula japo nyasi, lakini alikuwa analishwa, ndio maana ukampata mzuri, mashallah, na afya yake na uzuri wake. Alikuwa analala, hakeshi kungoja kitu. Leo namkesheza wewe kukungojea masaa na masaa, hujarudi nyumbani. Alikuwa analala japo ni chini kwenye godoro, lakini analala, anapata usingizi vizuri, afya yake ikawa nzuri. Ulipomwona ukampenda. Kajengwa na wazee wake huyo kwa kutizamwa. Akaja kwako ni kijana ambaye ana nguvu zake na afya yake na uzuri wake. Kaja ili wewe upate rehma za Allah na ridha, ili upate utulivu, mapenzi na raha na hishma. Unaheshimiwa leo kwa sababu ni mume wa fulani. Kesho ukiwa huna mke, kila mtu atakuogopa. Sasa jihuni lile halina mke, alaoa likiacha kila siku, nani atakutaka? Kwa hivyo leo shida zimekuja na wewe ndio sababu umemnyima mkeo haki zake, na labda pia watoto wako hujali. Kwani alikuja na watoto yeye, kila kitu naombe watoto wako, watoto wako, watoto wako. Leo umewatupa ni watoto wake. Kesho wakija kusimama kufanya kazi wakajulikana kwa majina yao, utasema watoto wangu. Hakuja na watoto. Watoto ni wenu na wewe ndiye baba basi. Kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiatikum. Wewe utaulizwa juu hayo ya watoto na huyo mke. Unadharau zawadi hiba aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni dunia iliyopambwa na marafiki waliojaa na business za pesa nyingi. Panga maisha yako ili kila jambo ulipe haki zake. Kazini kwako uende, hujaambiwa ulale nyumbani. Watu wanataka kula, watu wanataka kuishi, watu wanataka raha, watoto wanataka soma, wanataka lelewa. Ukishakaa nyumbani itakuwa vipi? Mwache mke wako akae nyumbani, lakini wewe Uende kazini, panga masaa ya kazini, lakini panga masaa ya kuwa na aila yako na watoto wako wakishakuja watoto. Wewe leo huna kazi, huna weekend, kila siku kazi, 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 shughuli, ndamuona fulani, ndamuona alani. Natengeza pesa, natengeza pesa. Pesa hizo ziko wapi? Au pesa bila mwenye pesa zina raha gani? Ya hakukufuata wewe kwa sababu una pesa. Labda ulivyomuoa huna lolote, hata kazi huna. Leo umepata kazi, alhamdulillah, neema. Kwa hivyo hiyo kazi ndogo na hizo pesa kidogo Mwenyezi Mungu atazitilia baraka, lakini ujue vipi utaishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakukataza usimuallak huyo mwanamke kama taa au feni. Umuulize, umshughulikie, wewe ni kazi ni kazi, au kwa sababu wewe unapata raha zako nje huko, ikiwa za halali, ikiwa za haramu. Kuna wale wanaume wakishaoa mke wa pili, basi mke wa kwanza maskini anakuwa muallaq. Ana hata haulizwi, hata utajaza mbio, wewe ushakuwa mzee. Sasa wewe ulipokwenda kuoa bado ulikuwa kijana, na wewe pia ushakuwa mzee. Unamtupa, humuulizi, umpi haki zake. Kila siku mashtaka, mwanamke anashtaki, mume wangu kanikimbia, mume wangu anaingilia alfajiri, mume wangu simuoni siku mbili tatu. Vipi haya mambo? Nusu ya dini imekuwa huna dini kabisa sasa. Labda ulipokuwa hujaoa kidogo mambo yalikuwa mazuri. Sasa leo ushaoa, waambiwa dini imekamilika, ndio wewe waipunguza yote, waikata. Kwa hivyo kumbuka, huyo ana hisia na yeye ana matamanio, japo hasemi, japo amekaa hapo hapo, hajatoka, hajakwenda kushtaki kwa ahli dhikri wala kwao, na labda ushammalizia ujana wake, umemuoa, umemtesa miaka yote, na yeye kimya, sababu anakupenda. Kwani unajiona wewe mzuri sana, hodari sana? La, anaona amestirika mwanamke, anakaa ananyamaza. Watu hawayajui yanayoendesha ndani ya maisha yake, lakini jukumu umelibeba. Leo duniani hautapata raha, utakwenda mbio masaa 24 pia hayakutoshi. Na kesho akhera kisimamo gani utakachokisimama wewe? Mwanamume kaa ufikirie, baada ya kushukuru kuwa umeoa mambo yawe mazuri zaidi, wewe ndio umebomoa kila kitu. Umechagua dunia na kuikataa pepo. Peponi hawaingii ila wale wanaofanya mema. Huyo mwanamke ikiwa wewe ndiye sababu unayemtesa na humtizami, atasubiri. Lakini akifa, ile aya kwake la hum wazwajuhum haitakuwa. Wewe utapita mlango wa nyuma na yeye atapita mlango wake mkubwa, na huko mbele amewekewa hurul ain, kwenda kustarehe na kwenda kupata raha alizozikosa kwako duniani. Mwenyezi Mungu atamuawadh. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha kila kitu binadamu, lakini tumechukua yale tunayoyataka na mengine tumeachilia mbali. Tuwe wabora, hususan wanaume wawe wabora kwa aila yao. Sio inatosha tu umeoa ili usifanye haramu, alakali una mwanamke wa kufanya naye halali nyumbani kwako. La, huyo umemoa hujamleta ni mzigo hapo ndani ya nyumba, kumweka watchman akulindie watoto wako, akulelee watoto wako. La, itafika siku jue utajuta kwa utakayoyaona, utatamani urudi ili ufanye mema. Fi sakarata, nakwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, utaonyeshwa maq'ada yako, destination yako, mwisho wako. Utaona unakwenda mahala hupapendi, kumbe wewe ulizivunja haki za waja wengine, za watu wengine, hususan mambo ya mke wako, haki zake na watoto wako na wazee wako. Hujali, maana ulikuwa ukiishi, lakini utayaona hapa na utatamani ile roho irudishwe, upate kumfanyia mwanamke huyo kila la kumfanyia, la kumfurahisha. Leo mashtaka nasema yamezidi, majumba yamekosa raha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambie, iko kwenye aya ya zawaj. Subhanallah, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mawaddatan wa rahma. Hii aya nzuri kama hii, Mwenyezi Mungu kaweka mapenzi na neema zake mahala pamoja, yani baina ya huyu mke na mume kuteremke mawadda na rahma. Leo yako wapi? Mawadda ya siku mbili tatu na rahma za siku mbili tatu, alafu basi Mambo yanakuwa tabu, balaa, mtu anajuta kwa nini aliolewa. Najuta kwa nini niliolewa, namsikia mtoto mwanamke anakuambia. Kwa nini ajute? Ila kwa kuwa anapitia mateso alikuwa yanamuumiza, hayawezi, lakini hana la kufanya, hana pa kukimbia. Arudi kwao. Mtu ashafika miaka 40, miaka 50, miaka 60, arudi kwa wazee wake hata kama wako hai, na wewe ndio ukatafute mwingine huko? La. Wazungu wasema it's not fair. Si haki hiyo. Fikiria sana. Kwa hivyo ujue sio kazi wala pesa zako wala marafiki wako wala dunia yako itakayokufanya ukafurahi na ukapata pepo, bali ni hiyo amana uliopewa, uliobebeshwa, ukaitizama vizuri. Hiyo ndo itakuwa sababu ya wewe mambo yako kukukalia vizuri duniani na kesho akhera kwenda kuingia kwenye mabustani mazuri Allah alowaandalia wacha Mungu, alowaandalia wale mnawaita watawa wenye kutii amri za Allah. Iko wapi taa ya Allah leo? Iko wapi? Mwenyezi Mungu atuhidie ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote auhidi, tuwe wenye kufanya ya sawa, tufikirie akhira yetu zaidi kuliko dunia yetu. Dunia tumepewa ili tupite njia ya kwenda zetu akhira. Dunia tumepewa ili tutengeze akhira yetu. Leo illa man rahima rabbi, waliobaki wote hawajali, wanataka dunia udunia udunia. Dunia mataul ghurur. Dunia kama yanzalnahu minas samaa, maji yanayoteremka kwenye samaa, mvua. Hal kuna mvua kila siku, usiku na mchana haistop? La, inanyesha mvua ina stop, ardhi inakuwa yabis. Ghurur, dunia ghurur, isikughuri dunia mwanamume, ambapo leo umepewa fursa ya kuoa, neema, kukamilisha dini yako. Wewe ndio sasa unajiona mimi hodari, nimeoa na mke, jina tu haitoshi. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa dhambi zetu na atuhidi na atuelekeze kwenye haki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.